Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hivi punde tumepokea taarifa mbaya na za kusikitisha kuhusiana na Diamond Platnumz akiwa safarini kwa ajili ya kwenda kufanya show nyingine ambayo alikuwa ameiandaa. Taarifa hii of course ni mbaya sana, naomba nikuletee kama ilivyoweza kuripotiwa na moja ya watu maarufu na public figure Mange Kimambi. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuelezea mambo mabaya ambayo yamejitokeza kwenye exclusive interview ambayo Diamond Platnumz ameifanya ama aliifanya nchini Canada, na ni jambo pekee ambalo limehuzunisha sana mashabiki wa Diamond Platnumz mara baada ya kuweza kuipata hii. Ngoja nikusomee kama ilivyoweza kuandikwa kupitia ukurasa mama zaidi wa Instagram huu wa Mange Kimambi. Ameandika, "What happened in Canada between Dai and his fans mpaka wanamlilia Kiba? What is the problem?" Akijaribu kumaanisha kwamba ni kitu gani ambacho kilijitokeza kule Canada kikasababisha mashabiki wakaanza kumlilia Alikiba tena mbele ya Diamond Platnumz. E bwana, maelezo yote kamili yalikuwa yako namna hii hapa. Mange Kimambi ameelezea kwa ufafanuzi mkubwa zaidi na kisha akaandika maneno yafuatayo. Me, I think mngemuelewa Dai yupo kwenye bad mood. Yaani kama mngeweza kuelewa hali ya Diamond jamani, yuko kwenye hali mbaya sana. Wakumbuke siku hizi tatu hazikuwa siku nzuri sana kwake. Misa na njemba lake waliweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na kuchafua hali ya hewa kiukweli kabisa. Halafu wao wanataka eti awe happy. Awe happy kwa jambo gani? Awe happy na jambo lipi? Mi naomba niwaambie, hii hapa sidhani kama ni dharau ambayo aliwahi kumfanyia au kuwahi kukutana nayo kwenye maisha yake. Hakuwa na mudi ya furaha hata kidogo, na asingeweza kuchekacheka na watu hata kidogo pia. Maana huyo dada ambaye alimfanyia exclusive interview anasema kuwa Diamond Platnumz alikuwa at a distance kwenye interview hiyo hapo, hivyo haikuwa tayari na ilikuwa inaonesha wazi kabisa hakuwa katika mudi ambayo ingeweza kumweka vizuri tokea majira ya mchana. Unajua kuna mambo fulani ambayo akikufanyia mwenzio siku zote ni lazima na wewe kama ikitokea ukafanyiwa, basi naomba nikwambie kuwa unajua kuna baadhi ya mambo iwapo kama mwenzako utakuwa umemfanyia na at the end na yeye akaja akakufanyia wewe, basi unaweza ukadinda karibia mwezi mzima ukiwa hauna amani. Kwa kifupi, hautoweza kuwa na amani hata kidogo. Alafu wabongo ni wambea sana kuliko kawaida, eti wanaenda kumsachi shemeji nyambafu sana na hamfungui profile mpaka mambo ya kuwa yatakuwa yamekwisha. Official hii ni dozi, na mwisho wa siku ni lazima atavishwa pete tu. Eti lawyer. Jamani nani aliwaambiwa kuwa lawyer anatakiwa? Pumbavu, mlitegemea kuwa mtakuta eti amebeba boksi halafu mwisho wa siku mkute eti ni bonge la bwana. Diamond si kitu chochote kile. Na ngoja niwaambie tu, mmekoma na umbea wenu, na leo amewanyosha sana. Dada zake katulia na amependwa, na ndiyo maana pia nyie mlihisi kuwa pesa ingekuwa ni kigezo pekee ambacho kingeweza kumfanya Diamond Platnumz siku zote aweze kumkubalia tu na kumng'ang'ania. Ngoja niwaambie, nyinyi subirini tu official introduction, maana mna vihelehele sana, utasema ni popcorns ambazo ziko zinachomwa.
E bwana, hicho ndicho kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake mama zaidi huo wa Instagram, na kiukweli ndio kitu pekee ambacho kimeweza kuumiza sana watu na kila mmoja ameweza kucomment vile ambavyo anajisikia yeye. Kupitia ukurasa huu huu wa Instagram, naomba nikupeleke kwenye comment za watu ambazo zinadhihirisha kweli Diamond Platnumz hayuko kwenye mudi nzuri tokea Hamisa Mobetto ameanza kuposti picha na clip ambazo zinamuonesha akiwa na mpenzi wake mpya shababi mmoja hivi wa Kimarekani ambaye inaonekana ana kila kigezo kikubwa ambacho Diamond Platnumz hana kabisa. Ngoja nikusogeze kwenye moja kati ya comment ambazo zimeweza kuandikwa na huyu anayeenda kwa jina la no.1209 @MangeKimambi. E bwana, Musama_I ameandika maneno yafuatayo, naomba tuungane pamoja. Amesema alichokifanya Dai in Toronto kaharibu sana sana. Watu walijua kama atafanya makubwa kuliko Alikiba, but aliacha dharau sana kwa watu. Just I think he came for money. Yaani mimi nafikiria kuwa alikuja kwa ajili ya biashara tu na sio kitu kingine. Musama_I aliendelea na comment yake ndefu zaidi kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo Diamond amemkela na amekela watu wengine wengi zaidi kwa kusema kuwa Diamond Platnumz hakuenda kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki zake, alienda kwa ajili ya kibiashara. Na mwisho wa siku akaendelea kwa kusema kuwa I'm in Toronto na hayo yametokea, hakuna matata, watu hawakupenda chochote kile, hawakupenda kuonana naye, that is the fact. Sorry, sijakusudia mimi kumkela mtu jamani, but Alikiba kiukweli alionyesha ustaarabu bila hata watu kutegemea kile ambacho aliweza kukifanya. Hiyo ni comment kutoka kwa Msama_I akijaribu kuelezea kile kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kuwafanyia watu. Na sasa hivi tumepata comment nyingine nyingi tu kuhusiana na kile alichokifanya, mpaka nyingine kutoka kwenye huu wimbo mpya, na wametukana kuliko kawaida. Kwa mfano, Sylvia_Gasto amesema kuwa huyo aise jamani, kabarikia tu kuwa na nyegenyegezi tu, pumbavu zake. Nyimbo anaimba matusi na nimekutana na watoto barabarani eti wanaimba nyege nyegezi nyege nyegezi. Aise, nimekasirika sana kuliko kawaida. Anapotosha tu watu, anapotosha jamii ya kwetu, imeniuma sana. Na mara baada ya huyu Sylvia_Gasto kuweza kuandika alichokiandika, ghafla amepata zaidi ya watu 19 ambao waliweza kuandika pia ujumbe kwa ajili ya kujibu alichokisema, na wengine pia zaidi ya 40 kuweza kupenda kile kitu ambacho aliweza kukiandika pia. Na kama haitoshi, na kusomea comment zingine mbili kuonesha namna gani ambavyo Diamond alivuruga kule nchini Canada na Alikiba akawa amepewa nafasi kubwa zaidi. Hiki ndicho kitu ambacho mashabiki zake wameweza kukiandika pia. Kwa mfano, The underscore original latest amesema kuwa kuna dada kaeleza YouTube alichofanyiwa jamani, ilikuwa ni dharau sana. Hakutaka Diamond Platnumz kuweza kusogeleana na hata mashabiki zake wakati alipokuwa na perform, na wakati ilikuwa ni kwa muda mfupi tu. E bwana, hizo ni moja kati ya comment ambazo zinaonesha waziwazi ya kuwa Diamond Platnumz alifanya moja kati ya vitu ambavyo havikukubalika kabisa na mashabiki zake. Na kama haitoshi pia, the underscore original latest ameweza kusema kuwa inawezekana kabisa alichanganyikiwa baada ya kuona hizo picha za Mr na Mrs Hamisa Low, akawa amemalizia kwa kuweka emoji ambazo zinaonyesha namna gani ambavyo aliweza kusikitishwa na kile ambacho kilijitokeza kwa Diamond Platnumz. Lakini kama unavyofahamu bwana, mahali ambapo watu wanachukia kuna wengine wanaendelea tu kusupport kile ambacho kinaendelea. Kwa mfano Diamond Platnumz, kuna mashabiki wamemtetea vizuri tu. Kwa mfano yupo huyu jamaa ambaye ameamua kuonesha namna gani ambavyo ameweza kuguswa na kile ambacho kimeandikwa na Mange Kimambi na kuamua kumtukana waziwazi. Kwa mfano tuna Victor Mapololo 14, I mean Victor Mapololo 14 amesema kuwa video kama ungetengeneza we mwenyewe huko USA nadhani ungetuletea, sie huo uongo wako mwenyewe.
Lakini we komatu na mambo yako ya siasa, haya mengine unatuchiti sana rafiki yangu, achana na sisi. Na mara baada ya kuandika hivyo amepata likes zipatazo 41, huku akipata watu ambao wamependa pia alichokiandika zaidi ya 24. Kwa kifupi, yeye hakukubaliana na kile ambacho Mange Kimambi ameweza kukiongea. Lakini nina mtu huyu mwingine pia naye anaonesha namna gani ambavyo Diamond Platnumz kila alichoandikiwa ni cha uongo. Kwa mfano, Abduli underscore JR92, yaani Abduli underscore JR92 amesema kuwa kwani show ambazo huwa anajaza watu na kupokelewa kama raisi na tena kama zile ambazo huwa watu wengine wanazipenda zaidi, mbona huwaga hauziposti? Au una chuki binafsi? Tena una chuki binafsi na Dai? Mi naona una posti mbaya tu na una matatizo wewe. Hii una matatizo gani vile? Na hiyo ikawa imesapotiwa na watu wengi zaidi ya watu 28. Lakini pia tulikuwa tuna mtu mwingine ambaye anaenda kwa jina la Lili Libebe, unaweza ukaliona hapo Lili Libebi amesema asubutu wewe Alikiba, eti tundo nimemsikia. Akacheka na kuonesha dharau ya kuwa hiyo sio ya kweli. Jamani, mbona mambo yanazidi kuwa mengi tena kila kukicha, tena na jeshi la Alikiba linazidi kuongezeka. Kweli yajayo yanafurahisha.
Okay, also, I just got home and I'm honestly upset, okay? I expect so much more from Diamond. I thought he was an amazing dude. We love his music, obviously. Every African person love his music because what he is a talented person. But if that's how you're gonna treat people who support you, my nigga, that's wrong. I am sorry. I don't give a shit. Yesterday when I interviewed you, I thought you was cool. You know what I'm saying? But I kind of felt there's like a little distance. But I know obviously you're a big star. We understand that you made it. We're happy for you. But at the end of the day, you should remember where
Alikiba! Okay, forward that one.
Uh-huh.
Forward that one.
No. Talk. What's up? Tell me. So are you upset too?
Of course, Alikiba!
Why? What's wrong? What did Diamond do to you?
That is nothing.
No, honestly, like, he's too much.
And he brags too much. He can talk. He's supposed to talk to Kenyans, to East African people.
Of course, at the end of the day, we support him.
All
He is fucking talented.
we
You understand? But the way he's acting, I'm sorry, I don't agree either.
I got you.
Yeah, man, he's talented, but he's
I didn't like it.
100%.
an asshole
I didn't like it.
I keep it 100 and it is what it is.
still.
And I didn't like it. I didn't like it.
Yeah.
They never like it. Did you like?
What about you guys?
Did you like it?
I'm gonna dump my ticket in the trash right now.
Oh, don't do that.
Yeah, we never liked it.
Let's just go for fun of it. But no, he's an ass.
He's an ass, and I didn't like him.
What did you think of Diamond?
It's my body, but I don't like him.
Oh yeah, he's your friend?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.